Jamani, ladies and gentlemen, bi mkubwa anakuja kutoa zawadi kwa mke mdogo. Watu walisema mengi, wakasema kwamba hawapendani, lakini bi mkubwa katoa ridhaa kwamba waoane.
Ukeweza mama ni raha, utamu kushirikiana, na tena halina karaha, na nafasi mukipeana.
Jamani, anakuja kutoa zawadi kama mnavyojua, anatoa zawadi mke mkubwa kwa furaha kabisa, hana shida, hana shida.
Ukeweza mama ni
Tumsikilize bi mkubwa anasema nini, zawadi alizokuja nazo amebeba nini.
Jamani, mimi nawapenda. Nawapenda sana jamani. Kama nipo na bi mdogo jamani, nenda nimetoa ridhaa ujisikie huko nyumbani. Usije ukaona labda ni vitu vya nanili wenge wenge vya kuchengeresha vya kujichanganya changanya. Nimekuletea kikanga hiki nilinunua jamani. Kipite kwa mme wangu jamani kama kilivyoandikwa. Hii kanga ya kwanza imeandikwa hakuna mkamilifu jamani duniani. Nakukabidhi hii kanga jamani, bibi harusi. Usijione wewe ndo mkamilifu kwa sababu umeingia kwenye ndoa ukajiona wewe ndo wewe. Hakuna mkamilifu. Sijui kama umenielewa bi mdogo. Hata mimi nilionekanaga mkamilifu lakini kaniacha kaja kwako. Jamani, kanga nyingine hii hapa, wawili wakipendana adui hana nafasi. Tulianza wawili kupendana lakini wewe umeonekana ni watatu. Usije ukasema kwamba wewe labda ndo adui. Karibu kwenye chama. Usinune lakini bi mdogo jamani. Nili nani mama sababu hotpot. Na nili hapo hotpot jamani. Hiyo hotpot maana yake na maana kubwa bi mdogo, karibu kwenye ndoa. Mimi huyu ni mume wangu tuna mwaka wa 10, unamjua vizuri. Eh? Anachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimekuletea kautipoti umtunzie ugali. Hivi anavyokuja kwako mara karudi mapema anakudanganya. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo hii hapo hotpot utakuwa unamwekea. Hapo unaweka mboga, hapo unaweka ugali.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mume wako ndivyo alivyo, akikuzoea atakuwa anakuja amechelewa. Hata kanga nyingine.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hii kanga nimekuletea ufutie machozi kwa sababu leso haikutoshi. Sijui kama umenielewa. Huyu hapa atakuliza mpaka utakoma, usije kuona kama ndio umepata ndio vitu gani ndio unaolewa. Huyu lazima atakuliza, muone ametoa macho kama nani kikonko. Hii hapa kanga jamani, imetoka China bi mdogo. Hiyo yote kukukaribisha kwenye ndoa. Halafu kitu kingine usiwe na gubu, eh? Ujiandae kupokea mtu mwingine. Kina mama mko ni wabaya. Kitu ambacho nakusisitiza, njoo kwenye ndoa. Kama mama mkwe alikupokea akasema mimi ni mbaya, atapokea mtu mwingine na wewe utakuwa mbaya. Kwa hiyo nakupa hii kanga umpelekee mama mkwe wako, mwambie bibi mkubwa amekupa kama shukurani ya kukuingiza wewe akanisaliti mimi. Leta kanga nyingine.
pendo, wewe hujali julia.
Hii utamfunika mme wako. Kwanza mme wako ni mnafiki. Amempa mwanafunzi wa watu mimba. Sio kwamba unalia ujikaze. Yaani ningekuwa kulia ningelia mimi.
Jikaze, jikaze.
Jikaze, si ndio?